Kocha, pole kwa matokeo sio mazuri kwa upande wako. Kwanza nakumbuka kwenye press ulizungumza kufungwa kwa timu yoyote huenda wachezaji wanakuwa hawako sawa kwa siku hiyo. Nataka kusikia kutoka kwako, wachezaji wako leo hii hawako sawa, karuhusu magoli mengi katika kipindi cha kwanza.
Nafikiri tulikuwa na lack of concentration dakika 10 za mwanzo, kwa sababu ndani ya dakika 7, 8 tushafunga goli tatu. Ina maana game ndio ilianza kuharibikia hapo.
Ubora wa Young Africans ulikuwa sehemu gani leo?
Yanga, unajua Yanga, Simba, Azam ni timu ambazo zina wachezaji wana quality ya hali ya juu. Kwa hiyo unaona ndani ya dakika 10 tumefanya makosa yote wameyatumia. Kwa hiyo unapocheza na timu kama hizi ukifanya makosa tena ya kitoto ya kizembe kama yale wanakuadhibu.
Nadhani kilichowahukumu zaidi ni ubora wa Young Africans kwa mchezaji mmoja mmoja, ama ni kama ambavyo unavyozungumza ubora wa Young Africans na wachezaji wako kwenye upande wa kushindana kwamba ni mdogo?
Hapana, tulifanya makosa mengi kipindi cha kwanza, ndio maana tukaadhibiwa, na ndio maana unaona kipindi cha pili kidogo wamepunguza makosa na mechi kidogo ikawa nzuri.
Nafasi yenu sio nzuri sana, mchezo wa 10 mnapoteza kocha. Matarajio ya Mbeya City ni yapi sasa hivi sasa?
Bado nafasi ipo. Tumecheza mechi tatu nne ngumu hapa. Tumecheza na Yanga, tumecheza na Azam, KMC, Singida Black Star. Kwa hiyo hizo ni mechi ngumu. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tunarudi tarehe 30 tuna mchezo na Mashujaa. Kwa hiyo tutaangalia nini cha kufanya ili tuweze kupata pointi tatu.
Coach, congratulations for the heavy winning. First, tell the wananchi what the winning means a lot to them.
Yes, means a lot to them, means a lot for us. We are fighting a lot to improve, to cross a lot of setbacks. We are passing, but we are focused. I ask for the boys, keep the mindset on the performance, keep doing your job the best you can do, focus every day to reach the level. So yes, I'm happy. They are happy also for the performance they made, and I hope for sure Wananchi, they are sharing with us that moments. They are always here with us, pushing a lot. So I hope they are also delighted with the performance today. And now is one more stage pass, and we have a lot of challenge till the end of the season.
Need to hear from you the difference KMC ground and other ground that you have been played and you get some draws.
Well, it's the conditions we have. If you ask me if I'm happy to play on turf, for sure not. But if you put the situation, play on turf or play in the very bad grass, so I prefer to play on turf, is obviously. So, but it's the circumstances we need to deal and to searching for solutions to play well. So we are searching for. It's not easy. It's not easy. It's not the same to play in the good grass. This is the truth. But we are managing that, and we are doing our best. That is the good part. We are deliver all the demand we can do to do the best performance we can do. And in the end, I think we played well. But it's only one stage. Another stages are coming, and till the end of the season, a lot of matches, very tough matches we have.
Should Wananchi fans